Hello my good friends, hello my fans, hello team Senior Dave TV fans. How are you doing this morning? Mimi ndio nimeamuka tu, nimeamuka poa, ila nimeamuka nikiwa na maswali mengi kwenye kichwa changu. Ninajiuliza maswali na ninakosa mtu wa kunipa jibu. Sasa nimeamua nikuje hapa kwenye mtandao ili mkaweze kunijibu, ikiwa mtanijibia pale comment section. Basi kama uko katika hiyo nafasi ya kunipa at least jibu, utanipa hapo. Maswali ambayo yamekuwa yakinizungusha akili yangu, it's about Elvis. Tumeishi kuteta, tumeishi kulalamika, tumeishi kulia, Tumeishi kuongea, but we have to talk. Bado tutalalamika. Hii kuongea kwetu, hii matusi yetu, kila kitu chetu chenye tulikuwa tunafanya. Tuseme kama Senior Dave, the way Senior Dave alikuwa anapewa information na mtume, ana act, ana react, hafuatilii. Tumekuwa tukilalamika sana. Tumekuwa tukimlaumu. Na ukiona mtu amefanya kitu wrong, unaweza mrekebisha afanye kiwe right. And thank God, Senior Dave alimaliza akakaa chini, akajiita mikutano, akaprove kweli mtume ni mtu wa ukweli, na akakubali. Na akakuja hapa unena akatuomba msamaha. Akasema tumsamehe, tuvuke mwaka vizuri, tusikuwe na ugomvi na wengine. So tutaishi kulalamika ndio mtu arekebike. Tutaishi kuongea ndio someone kurekebika. At least hata ukilalamika, hata ukiongea, huyo mtu anachukua ndani ka piece moja ka neno ama ka sentence kamoja kamrekebisha. At least kanamrekebisha. Why am I saying this? Tukikuja kwa Elvis, Elvis is a man of God. Elvis is a prayerful person. Na Elvis, huyu gaidi DCI ndiye alimpa poison. Na Senior Dave alisema ya kwamba ilikuwa tear gas walimpa. Tukakuja kushangaa tear gas. Mtu anaweza kunywa tear gas. I thought tear gas maskari huwa anaturishia tukiwa maandamano, inatuletea pilipili kwa macho. Sasa mtu apewe tear gas akunywe. Sio mtu anataka ukufe tu. Huyo mtu si wa kutakia mazuri, anataka ukufe. So nimeanza kujiuliza, Elvis, his own boss Senior Dave, amekataa kutumiwa ile pesa. Now Elvis, who are you to give out your number wa kutumia ile pesa? Na kwa hii maisha, sio kila mtu ambaye ako na pesa anaipata kwa njia iliyo halali. Mostly hao maofficers wamejiingiza kwa biashara ya kuuza viungo outside the country. Wanafanya hiyo biashara na magaidi, wanawapea protection. Pesa zao ni zile za damu, sio eti mtu alifanyia kazi. And from the look of things, huyu DCI, the way anaexplain vitu zake ni guide already, juu alikuja na master key group ya kina OCS Kiplanyash, alikuja na master key akafungua studio. They are in the same group.
These are people who get their money kwa damu. Pesa ya damu. Elvo, why are you giving your number wa kutumia pesa ya damu? Huyu jamaa anatafuta Bravo. Meaning alikuwa huko penye Bravo alikuwaga. Walikuwa kikundi moja. They are looking for him. They want him back. Meaning pesa ya huyu jamaa si ile pesa yenye anafanyia kazi yake kwa jasho yake. Ni ile pesa yenye anapata akiwa ameumiza mtu mahali vile wewe alikuwa anakupea poison. Akiwa amefinya watu mahali vile amefinya Champe. Akiwa ametishia watu maisha mahali ndio akapata hiyo pesa vile amekuja akawatishia kwa hiyo studio. Si ile pesa yenye inaweza kubalika mbele ya Mungu. Why are you giving out your number? Tena unachukua simu yake wewe ndio unaandika namba yako. Ikiwa Senior Dev anaweza kataa pesa. Sasa ni wewe ni nani Senior Dev na Elvis uchukue pesa ya mashetani? Wewe umepewa poison, umepelekwa hosi, umetibiwa na 27,000. Mjamaa anakuja na kudanganyisha na 13,500. Unapeana namba yako kuweke pesa ya damu. Je, kama ungelikufa hiyo pesa ingekufufua? Elvis, hiyo pesa ingekufufua? Isitoshe, Mavingumu anakutafuta. Mavingumu is looking for you. Kwa sababu anajua Elvis ndiye anapeana information. Elvis, hii information ya Sarah yeye ndiye alipeana. So Mavingumu halali, anawaza na kuwazua vile atakupata. And you have given out your number to this guy. Je, wakikutrack wakupate? Je, wakikutrack wafike mahali penye unaishi? Tusikie kesho yake Elvo was kidnapped. Unataka tulie damu ama tuanze kulia makamasi? What do you expect us to do tukianza kusikia mahabari kama hizo mbaya mbaya? What if umepeana hivyo namba, kesho yake tutumiwe video na Mavingumu, niko hapa na Elvis wenu. What shall we do? Unajua, usipoziba ufa utajenga ukuta. Kama ungepeana namba yako, labda kitu kikubwa kitokee, ama kama kitu kikubwa ingetokea, wewe ndio utakuwa umesababisha, kwa sababu ulikosa kuzimia hiyo kitu pale chini. Don't know if you understand me. Usikuwe mwepesi wa kuchukua pesa, Elvis, hata nikiwa wewe naweza reverse hiyo pesa. These people wako na namba yako, they can trace you anytime, they can take you or they can wanaweza kukujia anytime. Make sure your location is off. They just wanted your number. Na Senior Dev alikuwa mwerevu, kwa sababu Senior Dev angepeana namba, najua angepeana ile namba yake yenye anatumiaga na wangempata. Vile Senior Dev aliomba, huyu jamaa alishuka. Huyu jamaa alianza kuongea. But before hata Senior Dev aombe, uliona vile alikuwa na act kwa hiyo studio. Angewaumiza. Meaning hawa jamaa ni wale watu wanatumia nguvu za giza. Maombi ndio ilituliza tu. Maombi ndio ilituliza. Elvis, mimi nikiwa wewe naweza refund hiyo pesa. Naweza rudisha hiyo pesa na nimwambie futa, futa na hiyo text yenye umetumia pesa, futa. Futa kwa simu yako. Futa. Namba yako ya simu itoke kwa simu yake. Unampa namba na kutumia hiyo pesa. Haujui anaweza kuwekelea kesi gani.
What about aende aandikishe kesi, ulimpiga, ukamnyang'anya simu, ukatransfer pesa yake kwa simu yako. Why? Ebu just imagine vitu. Mjamaa aende akuandikie kesi ati ulimvamia na watu, ukampiga, ukamnyang'anya simu na ukamforce aweke pini yake na ukatransfer hiyo pesa kwa simu yako. Utahepa? Hauwezi hepa. Juu he has the message yenye pesa imetoka kwa simu yake ikakuja kwa simu yako. Utahepa aje kwa hiyo kesi ya kuwekelewa, Elvo? Utahepaje hiyo kesi ya kuwekelewa? Usikuwe mtu mwenye, usikuwe mtu wa pupa. Hapo nyuma Bravo alisema the moment uko contact na pesa ya hawa wajamaa, hivi ndivyo vitu zako zinaanza kuenda tu. It's either in fact wanakutumia kwa simu yako, it's either hiyo simu, yani kwa maisha yako itakuwaga vigumu kupata pesa, itakuanga vigumu. Yani it's like hiyo pesa yao ya mashetani umenunua kitu kutoka kwako kupitia hiyo pesa kishetani. Wanaweza hata nunua akili yako kupitia kwa hiyo pesa. Ukuwa unashindwa tu kuomba, ukuwa unashindwa tu kuomba. Because they know prayer ndio inafanya kila kitu inafunguka. Prayer ndio inafanya mtume anashuka, ama Roho Mtakatifu anashuka ikiwaambia mambo ambayo inaendelea. Hiyo pesa wanaweza kunyang'anya kilicho ndani yako, ile nyota ambayo uko nayo inaweza kunyang'anya that money. Inaweza kunyang'anya. So usikuwe mtu wa ukisikia mtu ni pesa ndio hii, pesa ndio hii, pesa ndio hii. My friend, usikuwe mtu mwepesi wa kuchukua pesa. You don't know penye hiyo pesa imetoka. Wewe kula hiyo 100 yako yenye umejua penye imetoka. Kula hiyo 200 yako yenye unajua penye imetoka. Usikubali mtu akupee maelfu ya pesa na hujui penye imetoka. In the name of kukulipa. Ulikuwa umemwambia kulipe? Did you ask him for payment? Mbona ofisa, mimi sijaona ofisa anajitolea anapea mtu pesa hivyo. Ai, Elvis, usiweke maisha yako kwenye hatari. Usiharibu maisha yako. TikTok nimesikia juzi watu wanalia, wanatumia malion, wanatumia nini, lakini unapata wanatumia malion, wanatumia sijui nini, alafu unapata hata wakifungua biashara, hiyo biashara inaisha tu hivyo, wanaanza tu kuhangaika kwa maisha. Yaani hiyo pesa wafanyii kitu ya maana, kwa sababu hawajui hiyo pesa wakitumiwa lion, hawajui hiyo pesa imetoka wapi. They don't know. Mtu alikuwa celebrity wakati alipokea malion, akafika mahali hata hakuna mwenye anamzawadi lion. Amefilisika, sasa anateseka. Kwa sababu hizo malion zilikuwa zinanunua kilicho ndani yake. Hizo malion zilikuwa zinanunua nyota yake. Anabaki zero. So usiku unakubali kupokea vitu kwa watu ambao haujui. Sio kila mtu amevaa crown ni serikali inamlipa pesa kwa sababu ya kazi yake nzuri. Rekebisha hapo. Don't be receiving things kwa watu ambao ni magaidi. Huyu ni gaidi. Mwenye anataka kukua. Mwenye ameishi kuwa threaten. No, Elvo, you made a big mistake. Maybe ume reverse hiyo pesa imemrudia.
Hata sio maybe. Reverse hiyo pesa imrudie. You did a very big mistake. Oh.